Kama ikiwa leo hii Wydad imeweza kuona umuhimu wako na wakati kutoa mpaka bilioni 1, manake ukiongeza zaidi sio Wydad tu, watakuja Ahali, kama sio Ahali hata Marseille ya Ufaransa inaweza ikaja. Kuongeze bidii sababu uwezo anao, kipaji anacho, nguvu anazo na kila kitu cha kuwa mchezaji bora katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni jitihada tu na kuamua kupoteza muda wake zaidi kwenye mpira kuliko kwenye mambo mengine. Mimi ukiniambia haiwezekani, kwa nini isiwezekane? Sio Constantine, sio Bravos, hao wote ni wageni tu. Yaani usibebeke na Uarabu wao, ni wageni tu dhidi ya Simba. Yaani Simba itakiwa ni kundi hili, yani sio tuhesabu vidole tena. Kwenye rekodi ile ikiwekwa kwamba Yanga na Mazembe, kwamba Mazembe kafungwa na Yanga, hata Afrika wanashtusha. Yanga kamfunga Mazembe, huyu Yanga yukoje? Shamba mzuri, sababu si kitu ambacho ni cha kawaida. Hawa kwa Simba, si ndio? Ule mchezaji ukimtazama ana sifa ya kupendeza kwenye macho ya watu. Yaani si mtundu mtundu sana. Ila ni mchezaji ambaye anacheza kutokana na majukumu anayopewa. Watu wanatakiwa waelewe Simba hakumfunga Zamalek. Simba alimtoa Zamalek kwa mikwaju ya penati. Yaani hapa Dar es Salaam ilikuwa ni 1-0 Simba alishinda, kule dakika 90 walifunga 1-0. Kwa hiyo ifike pindi na sisi tuchague Waarabu wa kutusumbua. Al Ahly nasema sawa. Sui Raja nasema sawa. Sui nani Esperance nasema sawa. Sijui Wydad nasema sawa. So basi mpaka ya mtu si kutoka sijui Mwarabu gani huko aje hapa tena kusumbue. Haiko hivyo. Kuna kuvunjika matumaini na kupata matumaini. Yaani Yanga mpaka sasa hivi wana matumaini kutokana na ile sare waliyopata nani? Kwa sababu wangeshinda wale Waarabu, maki ingekuwa pointi 7 hizo. Matumaini angeondoka, maki angemfunga Mazembe shughuli imeisha. Ukimchukua ili kundi mti Al Ahly, ili kundi hili la hizi timu tatu, anapiga wote nje ndani wale. Wote anapiga bila shaka wote. Kwa maana yake unaona namna gani Simba ilivyokuwa ni klabu kubwa na ni mzoefu katika mashindano.
Oh,